Mpaka sherehe ifanyike,
Until he has been sworn in.
Mpaka aapishwe.
He is called a president-elect.
Baada anakuwa tu rais ambaye ameteuliwa.
So this man of God is called right now the bishop-elect.
Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu sasa hivi tunamuita askofu aliyeteuliwa.
Until we do this ceremony,
Mpaka tu tufanye sherehe hii,
he is now going to be given full honor.
Ndio atapewa sasa heshima yote ya askofu ambaye anastahili.
Do you know that it is biblical for such a thing to happen?
Unajua kwamba ni maandiko jambo kama hili kufanyika.
Look at the scriptures in the Bible.
Hiyo ni maandiko na inatoka katika Biblia.
Look at the book of Acts chapter 1.
Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza.
Acts chapter 1, I would like us to read verse 4 and verse 8.
Tutasoma mstari wa 4 na mstari wa 8.
Acts chapter 1, verse 4 and verse 8.
Matendo ya Mitume 1:4 na 8.
The Bible says in Acts chapter 1, verse 8, verse 4,
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4.
And being assembled together with them,
Na wakati walikuwa wamekusanyika pamoja na wao,
he commanded them that they should not depart from Jerusalem,
akaamrisha kwamba wasitoke Yerusalemu,
but wait for the promise of the Father,
lakini wangojee ahadi ya Baba,
which said he that ye have heard of me.
Ambayo inasema hivi.
Praise the Lord.
Amen.
The disciples were told, the disciples were told, the disciples were told
Mitume waliambiwa
Mitume waliambiwa
that before you go out and assume the office of disciples,
ya kwamba kabla hujaenda kuchukua ofisi ya kuwa mitume, mngojee,
hold on, wait for the promise of the Father.
Ngojea ahadi ya Baba.
They were told, wait for the ceremony.
Waliambiwa ngojeeni sherehe.
Before you assume that office, wait for the ceremony.
Kabla hujaingia ofisi, ngojea sherehe.
In fact, in Acts chapter 1, verse 8, the Bible says,
Ukiangalia Matendo ya Mitume 1:8 inasema,
"But you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you.
Mtapokea nguvu wakati Roho wa Bwana atashuka juu yenu,
And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea
na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Judea
and in Samaria and unto the uttermost part of the earth."
Na Samaria na hata mwisho wa dunia.